Ni mwanga.
Mimi sio mchawi.
Wewe ni mchawi.
Nimekwambia mimi sio mchawi.
Wewe ni mchawi.
Mbona wewe mzinifu?
Mchawi.
Mbona wewe mzinifu?
Mtoto kichaa ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Milele amina.
Habari mtumishi.
Salama mwanangu, za uzima?
Nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Samahani, nilikuwa nakuja kwako ili uniombee, maana toka jana usiku kichwa kinanisumbua sana.
Aha, usijali mwanangu, hilo ni jambo jepesi sana kwangu na litaisha kwa muda mfupi. Basi naomba nikuombee. Kwa damu ya Yesu ninaenda kusambaratisha.
Wanajifanya wacha Mungu moyoni mwao wamejaa malaana la ukoo, sio kila binadamu ni wa kumuamini. Tunakwenda wapi jamani? Asma anateseka, hakuna wa kumsaidia.
Sasa mwanangu, naona shida yako itakuwa imeisha, ila nakuomba kitu kimoja, kama kutakuwa na uwezekano, kesho uje kanisani. Sawa mamangu?
Sawa, nimekuelewa mchungaji.
Uwe na siku nzuri.
Asante sana. Jioni nitakuja ili nikuletee sadaka yangu.
Aya, asante. Umeisha. Bwana asifiwe wanangu.
Amina mama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina mama.
Sasa mwanangu, mimi nakushauri kitu kimoja.
Ndiyo mama.
Asijitokeze mtu yoyote akushawishi uende kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu hata maandiko yanasema ole wake mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo ninachokuomba usihangaike, kwa sababu hata maandiko hayo hayo yanasema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu.
Nimekuelewa mamangu. Umeona mambi? Mungu ndo kila kitu. Lazima tumtegemee Mungu kwa kila kitu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Tumekuelewa mamangu. Najua sasa tunapitia wakati mgumu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pasipo kumtanguliza Mungu, watu tumepoteana.
Sawa sawa baba.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Umeshanielewa kijana wangu Mambi?
Nimekuelewa.
Halafu na kitu kingine, mimi namuonea sana huruma mtoto, kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Mimi ninachowaomba, hebu mleteni tumfanyie maombi.
Sawa mama.
Nimekuelewa. Basi sawa mama. Mimi nimekuelewa sana. Nitakaa na mke wangu, tutakuja kwa ajili ya maombi.
Sawa baba.
Sawa.
Barikiwe sana.
Amina mama. Amina.
Barikiwe baba. Ah, kumbe nimesahau sadaka mama.
Kitu muhimu kabisa.
Kabisa, kabisa.
Yaani bora usahau vyote
Kuliko sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Jesus.
Twende zetu mwenzangu. Vipi tena? Mbona kama umeshtuka? Vipi, kuna nini? Ni nini hiki Mama Dina tena?
Mimi mwenyewe sielewi Binema.
Na kimefikaje hapa?
Nikuulize wewe, wewe ndio mwenye Biblia yako? Umenikabidhi, umesahau ndani sadaka, umeenda ndani nikasema kuna neno mimi nimesahau. Nifunue Biblia katika peji ya nijikumbushie. Nimeangalia hapa nakuja kutana hii shirki. Imefuata nini kwenye neno la Mwenyezi Mungu?
Jamani Mama Dina, sijakuta kitu kama hiki kwenye Biblia yangu kabisa. Lakini ninavyoona Mama Dina, haya yatakuwa ni majaribu. Na hili ni pepo.
Najua jana usiku bi mkubwa alikuja nyumbani. Sijamuelewa maneno yake aliongea, kwani ana tatizo lolote huko nyumbani?
Hamna dada. Mimi nafikiri labda utakuwa ni uzee, kwa sababu naona kidogo umri umeenda. Na kama unavyojua uzee pia ni ugonjwa. Kwa hiyo usimtilie maanani sana.
Yaani alikuja kuna maneno hivi aliongea, ni sijalala hata kwa raha mpaka saa hizi nakwambia.
Sawa dada. Nikienda nyumbani nitajaribu kuongea naye. Wala usijali.
Yaani sijamzoea hivyo. Hapo nyuma hakuwa hivyo. Nimeshangaa tu ghafla kabadilika. Afu maneno anaongea na hafanani na yeye alivyo.
Ah, kweli dada.
Ah, sawa, haina shida.
Vipi mjukuu wangu? Kwa nipo kuagiza bondeni umeenda?
Ndio bibi, nilienda. Lakini nilipokuwa narudi njiani nimekutana na Glory. Lakini ameniambia mambo mengi sana.
Wala hata usihangaike. Mimi niliyasikia mazungumzo yenu yote mliokuwa mnazungumza.
Sawa bibi, najua umeyasikia. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ujaribu kupunguza kasi yako kwa mchezo tunapocheza. Kwa sababu mtaa mzima umeshafahamu kwamba wewe kuna kamchezo unacheza. Sasa nilikuwa naomba ujaribu kupunguza kasi kidogo.
Unasikia? Yes, asikii. Mimi nitamuonyesha hii ngoma na kuomba uniachie mimi. Mimi ndo nitakayeicheza. Tunaambiwa tulipe wema kwa ubaya, lakini safari hii mimi nitalipa ubaya kwa ubaya.
Sawa bibi, wala sitaingilia.
Hey, udugu wangu Glory, ni wewe? Ni mimi Dina. Ndio umebadilika kwa hivyo? Maskini ya Mungu umependeza.
Acha wewe, mbona umependeza hivi?
Mimi mwenzako maisha ya huku mtaani kwetu nayajua. Kwa haka mwenyewe nipo, sijui ndo nimenenepa, sijui nimekonda, lakini wewe shoga yangu.
Jamani, umekuwa mama.
Asante mwana. Nimesikia ulienda Dubai.
Eh, nenda Dubai mimi juzi juzi tu hapo.
We, yani light kama mimi ndo ningekuwa wewe nisingerudi. Nirudi Bongo nije kufanya nini? Huko kwenyewe watu wanapandaga tu kwenye ndege, huku kwetu sasa ndege mpaka ipite juu, watoto tutasikia ndege ya baba, ndege ya baba. Ha!
Jamani, sasa Mungu atakujalia ipo siku utapanda.
Asante mwaya, hata hivyo tunaishi kwa imani.
Eh, ipo siku Mungu atakujalia utapanda. Usijali. Ulikuwa unaenda wapi?
Namtafuta mtoto wangu. Mwanangu kidogo yani ana upungufu wa akili. Sasa usipomtafuta ndio inakuwa mazima, ni hawezi hata kurudi nyumbani.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 3. Ni mdogo tu hivi, hataki hata kusuka. Kwa hiyo nywele zake ziko tafarani. Kubadilisha nguo yenyewe yani wewe acha tu. Hata mavazi yake ni machafu machafu hivi.
Pole shoga yangu, Mungu atakujalia. Jitahidi sana kwenye maombi, pia kwenye maombi atakuwa sawa.
Haya mwaya, acha mimi niendelee na safari yangu.
Sawa, haina shida.
Hapo udugu.
Haya, bye.
Haya.
Ni msichana mzuri unazaa mtoto kichaa. Inakuwaje hapo kumfuata?
Hivi haujaona kazi yote ya kufanya? Umeona uchawi ndio kazi ya kufanya? Hivi kanisa lote linakuamini wewe ni muumini mzuri sana, kumbe ndani yake wewe ni wizard. Eh? Kwa nini wewe ni mchawi?
Shut up, mama mchungaji. Umeanza lini kuniambia maneno kama hayo?
Sikiliza nikwambie, usijifanye unapayuka sana kama radi. Umenielewa eh? Unajificha usijulikane kwamba wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, kila mtu hapa wote wanakujua.
Tena kuanzia leo ukome. Sasa unasikia? Leo sasa mimi ndo ninauweka ulokole wangu pembeni.
Nisikilize wewe mama.
Wewe umekamilika? Nakuuliza mama mchungaji, wewe umekamilika? Kwani wewe si ya kwako hatuyajui? Ya kwako hatuyajui?
Nakwambiaje? Mimi nimekamilika. Umenikuta na kitu gani? Wewe ukatae usikatae, wewe ni mwanga.
Mimi sio mchawi.
Wewe ni mchawi.
Nimekwambia mimi sio Mbona wewe mzinifu?
Wewe ni mchawi.
Mbona wewe mzinifu?
Mchawi.
Mimi sio mchawi. Oh my God.
Mama, una nini?
Yaani mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana. Na hii ndoto sijui inaashiria nini. Hata sielewi.
Mama, hebu kwanza hali yako inaendeleaje?
Yaani kiukweli sasa hivi nashukuru. Yaani naona kabisa. Yaani nikinyosha mkono sisikii hata maumivu. Niko vizuri kabisa.
Kikubwa ni kushukuru kama umepata nafuu kama hivyo. Unajua ni muda mrefu sana ulikuwa ni mtu wa kitandani tu.
Kabisa baba.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi naamini ndoto inabaki kuwa ndoto tu. Haiwezi kuwa na ukweli wowote ule.
Yaani mwanangu, unajua hii ndoto inanipa hofu sana. Hapo hata hivyo nimeota ndoto nyingi sana zisizoeleweka. Eti mara eti mimi nilikuwa natibu kupitia nguvu ya giza. Mimi na nguvu ya giza wapi na wapi baba?
Baba, vipi hali ya mgonjwa? Maana kama na wiki 2 hivi sijaja kujulia hali mgonjwa anaendeleaje kutokana na dharura ambayo niloipata.
Shangazi, mgonjwa sasa hivi kidogo ana nafuu. Tunashukuru ameamka salama, amepata nguvu ya kula pia. Ila baada ya kushtuka alitushangaza sana. Anasema kuna ndoto mbaya sana ameiota. Na ndoto hiyo inahusiana na mambo ya ushirikina. Anasema ameota kwamba yeye alikuwa ni mchawi. Mbali na uchawi, anasema kwamba aliota nyinyi mlikuwa ni waumini wa dini. Ukiachana na mambo hayo, Anasema pia mimi nilikuwa na mke, nilikuwa na mtoto na mwanangu alikuwa ni kichaa. Na chanzo cha kichaa mwanangu ni yeye. Sasa sijajua shangazi kwamba ndoto hii ilikuwa ina maana gani.
Lakini hata kama ikiwa ndoto, hapa kutakuwa na kitu. Hii ndoto itakuwa sio bure, itakuwa ina maana ndani yake.
Shangazi, itakuwa ndoto ina maana au tuseme tu kwa sababu aliugua koma muda mrefu sana, baada ya kushtuka ndo anaamua kuropoka vitu kama hivi?
Sidhani, lakini hapa kutakuwa na kitu baba.
Sasa tunafanyaje juu ya hili shangazi?
Hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Kama atakuwa ameota hizo ndoto mbaya na za kutisha, hapa inabidi tumchukue tumpeleke tukamfanyie maombi.
Sawa.
Huenda anaweza akakaa vizuri.
Basi sawa shangazi, kama maombi ya kumsaidia na hali yake kama zamani karejea, tumpelekeni tu huko.
Basi sawa, haina shida.
Sawa shangazi.
Wanajifanya wacha Mungu moyoni mwao wamejaa malaana la ukoo. Sio kila binadamu ni wa kumuamini. Tunakwenda wapi jamaa? Nasema anateseka, hakuna wa kumsaidia. We